Sikutaraji kwamba angeliogelea katika mambo hayo. Mimi nimeanza mazungumzo yangu katika kuelezea kwanza masala ya tauhid, kwa sababu ili tukizungumza shirk basi lazima kinyume chake ifahamike tauhid. Kwa hivyo nilitaraji kwamba ndugu yangu, kwa sababu muda ni mwingi, huwa sisi tunatiwa dosari katika tauhid, na hivi tunavyoeleza kwamba tauhid Mwenyezi Mungu lazima apokeshwe katika maeneo yote matatu, nilitaraji sana atakuja kutia dosari hapo, lakini nadhani katumia akili sana kuikwepa hiyo nukta. Na kushukuru sana, maana ungeliingia katika nukta hiyo usingelala vizuri leo. Jambo la pili, ameingia katika nukta ya kututajia masala ya Ibn Taymiyyah alivyokufa, watu wakafanya 1, 2, 3, 4, 5, wakatabaruku, wakafanya nini? Jamani, mimi ni mwana sunna. Mimi sikubali nikifa nizikwe kwenye msikiti kwa mfano, kwa sababu itikadi yangu na msimamo wangu, Muislamu amekatazwa kumzika Muislamu mwenzie kwenye eneo la msikiti. Hivi mimi nimekufa, watu wakanisomea hitima, wakanizika msikitini, wakafanya tabaruku, wakanisomea talkini, kosa langu nini? Si hawa waliofanya ndio waliofanya makosa? Lile kosa litabaki kuwa kosa pale pale, halijalishi kafanywa nani. Kwa maana hiyo, hii sasa ilikuwa haina msingi hapa. Nukta ya msingi ilikuwa ndugu yetu aogelee huu ufasaha tuliotumia wa kufafanua tauhid. Ndivyo, mbona mwasema nyinyi sisi tumetengeneza masanamu matatu? Do, umeikwepa vizuri. La pili, nukta ambayo tumeianza shirki katika masala ya al-asma wa sifat, hapa ndo kidogo ndugu yangu kaogelea na akataja baadhi ya aya ambazo kiuhalisia ni shubha na ni utata, sio hoja kielimu. Ukituambia kwamba waman ahyaha min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Allah anasema kwa sababu hiyo tuliwaandikia wana wa Israeli atakayeua nafsi, undhur huna, fi'lun haqiqiyun, ni kitendo cha uhakika. Mtu kaua, kapiga, kafanya jambo, huyu kafa. Fakaannama qatala an-nasa jamia, akafanywa tashbihi kana kwamba kaua watu wote, dhambi yake. Waman ahyaha, na yule ambaye atahuisha nafsi, fakaannama ahya an-nasa jamia. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza mambo ambayo yapo katika milki. Mwanadamu anaweza kufanya jambo kama alivyofanya Namrud wakati alipojengewa hoja na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, alipoambiwa Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ni yule anayehuisha na kufisha. Akasemaje? Ana uhyi wa umit. Maskini fikra yake kafikiria kwenye ule uwezekano wa kibinadamu, huyu kumuua, huyu kumuacha asimuue. Lakini tunapozungumza mazingira ya kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twazungumza mambo ambayo yanamhusu Mungu, hayawezekani kupatikana kwa mwingine yeyote. Naomba nitoe mfano. Amesema huyu Mtume Muhammad sallam ni sababu ya kufutwa madhambi ya watu, ndiyo maana ile sababu akaegemezewa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kufutwa madhambi. Kwa hiyo ile isnadu sababi ikaegemezwa pale. Bale huyu ni mahi dhunubi, naye anaitwa mwenye kufuta madhambi. Ala, kumbe sio mtume ni mwenye kufuta madhambi, kumbe mtume ni sababu ya watu kufutiwa madhambi, ndio maana akamwita hivyo. Hoja ya msingi naijenga, mwenyekiti, naomba uilinde hii hoja asiiruke. Ikiwa sisi tunasema ikiwa mtume amekuwa sababu ya watu kufutiwa madhambi, ikapelekea apewe sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo haihusiki na yoyote yule. Kwenye Barzanji tumesomeana hapa, mwenye Barzanji katika ukurasa hapa tuzungumze shirki katika Barzanji eh? Mwenye Barzanji katika ukurasa hapa amesema kwamba katika ukurasa nambari 56 57 amesema laulahu, lau kama si Mtume Muhammadi, ma khalaqa Allahu malakan, Allah singeumba malaika, wala adara aflaka, wala asingezizungusha sayari, wala atlaa badra, wala Allah asingeuchomoza mwezi. Dhibiti, mtume ndo sababu ya hivi vyote kuletwa. Nataka kumjibu kumfahamisha ya kwamba amejenga hoja au amejibu hoja kwa isiyokuwa hoja. Twazungumza jambo linalomhusu Mungu. Dhambi na thawabu yamhusu Mungu pekee, hahusiki mwingine yote, hakuna cha sababu wala cha chingine chochote. Sasa basi, ikiwa ni sababu, aje aijibu hii hoja. Mwenye Barzanji anasema mtume ndo sababu ya kuumbwa malaika, kisha akasema tena hadha, katika ukurasa nambari 58 59, hadha an-nabiyyu alladhi, huyu ni mtume ambaye laula jalalatu, lau kama si utukufu wa mtume Muhammadi, lam yakhluqillahu Allah, lam yukhlaqil khalqu, visingeumbwa viumbe vyote, la jinnan wala busharau, wasingeumbwa majini wala wasingeumbwa wanadamu. Hoja ya msingi, kwa kuwa mtume swalla sallam kwa mujibu wa Barzanji yeye ndo sababu ya kuumbwa viumbe wote. Je, anaruhusiwa mwanadamu katika sisi Waislamu kuanzia leo tusimame kwenye mimbar tuseme Muhammadun sallallahu alayhi wasallam khaliqul khalaiq, Muhammad ndiye muumba wa viumbe vyote? Akiinua mtu sauti akisema mbona Muhammad ni muumba viumbe, tuambia Muhammad ni sababu ya kuumbwa viumbe. Lakini kelele zetu sote misikitini tunasema ina Muhammad huwa mudabbirul kaun, yeye ndiye muendeshaji mambo yote. Akiulizwa anasemaje? Yeye ni sababu. Hii hoja ya msingi aje ijibu. Je, kuanzia leo tukipanda mimbar sisi tutaruhusiwa katika sheria yetu ya Kiislamu kwa mujibu wa Barzanji anatuambia sisi tusingeumbwa kama si Mtume Muhammad. Qur'ani haisemi hivyo. Qur'ani yasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waje kuniabudu. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume asema la tuturuni kama atarat an-nasara ibn Maryam, msinisifu kwa kupindukia mimi kama walivyofanya manasara wa mwana wa Maryam. Hiyo hoja ni hoja ya msingi sana. Aje atuambie kuanzia leo twaruhusiwa sisi kusema Muhammad ni khaliqul khalaiqi. Si makusudio yetu kwamba ndo kaumba, makusudio yetu ye ni sababu ya kuumbwa viumbe. Pamoja na kwamba huu ni uongo, lakini tunaijenga hiyo hoja ili kumuonyesha kwamba amejibu hoja sio pahala pake. Na katika mambo yenye kuonyesha kwenye sheria yetu ya Kiislamu haifai mtu kupewa sifa inayohusika na Mwenyezi Mungu, hata kama kuna majazi inawezekana kubebwa katika pahala pale, lakini madhali ni jambo linalomhusu Allah peke yake, hilo limekatazwa katika sheria. Tuiangalie hadithi ambayo imepokelewa na wanaovyuoni wa hadithi katika vitabu vyao. Anasema jaa unasun, walikuja watu, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wale walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema wakawa wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema, lana nabiyun ya'lamu ma fil ghad, sisi tunaye mtume ambaye anajua yale mambo yatakayokuja kutokea kesho. Hii ni hadithi imo katika Sahihi al-Bukhari, ukisoma katika Al-Fathul Bari juzuu ya 15 ukurasa nambari 403 hadithi nambari 5147. Sikiliza vizuri ya maelezo wanavyoni. Watu wamekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakawa wanaimba vijikasida kasida pale vya harusi na nini na nini, lakini akasema maneno huyu mwanamke akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikiza vizuri, lana nabiyun, sisi tuna mtume, ya'lamu ma fil ghad, mtume anajua yale mambo yatakayotokea kesho. Kiilivyo mtume wa Mwenyezi Mungu anajua mambo ya ghaibu endapo atafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Mwenyezi Mungu hamdhihirishi ghaibu mtu yoyote isipokuwa yule anomridhia katika mitume. Na sisi tunasema kwa kinywa kipana, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mwingio wa mwanzo kwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alimwambia nini huyu aliyemwambia? Manake lau kama ingelikuwa kwa mujibu wa itikadi hii, alitakiwa aulizwe yule mwanamke aliyosema hivyo, we mbona unasema mtume anayajua atakayotokea kesho?
Pengine angejibu akasema kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu akamfahamisha, si mtume katabiri atakayotokea katika zama za mwisho. Ingelikuwa jawabu la sawa, lakini kwa sababu alichokisema kinafungamana na haki ya Allah, hairuhusiki kupewa yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza akamwambia, asema dai hadhihi, wacha kutumia maneno haya. Ingawa hayo maneno lau angeliulizwa angelijibu kwamba mimi nakusudia hivi, lakini kwa sababu alichokitamka hakihusiki na kiumbe hicho, hakifai kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dai, yawache, hadhihi, maneno haya, waquli billadhi kunti taqulina, sema yale yale maneno ambayo ulikuwa ukiyasema. Imam Ibn Hajar al-Asqalani akasema hivi, sikiza vizuri. Anasema Imam Ibn Hajar al-Asqalani, wa innama ankara alaiha ma dhukira min al-itrai, Mtume kamkataza huyu mtoto wa kike haya mambo yaliyotajwa katika kumsifu kwa kupetuka mipaka, kamkataza hivyo. Haithu atlaqa ilma al-ghaibi, pale ambapo mtu huyu mwanamke aliachia ilmu ya ghaibu lahu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia anajua ghaibu, wa huwa